Naam, uhali gani mpenzi na mtazamaji ambaye umefanikiwa kuangalia hii video. Kwa majina naitwa Mr. RJ. Na katika hii video nitaenda kuzungumzia ni lenzi gani unaweza kuinunua ikakusaidia kukava matumizi yako mengi. Nikianza kuzungumzia bila shaka utanielewa. Katika video ya kwanza nilizungumzia kwa ujumla wake kwamba ni kipi uzingatie unapoenda kununua nini, kununua lenzi. Lakini sasa leo nitaenda kushauri ni lenzi gani ununue ambayo itakusaidia wewe kukava nini, kukava matumizi yako mengi, na depend na nini, na bajeti yako. Katika ile video ya kwanza nimezungumzia mambo mengi ambayo ni ya muhimu kwenye kamera, autofocus, nimezungumzia stabilization, nimezungumzia aperture, nimezungumzia focal length, lakini pamoja na kitu kingine ambacho ni extra ambacho ni nini, ni build quality, kwamba ubora wa lenzi ambavyo imetengenezwa. Unaweza kukuta lenzi ni aina fulani, lakini unakuta tu lenzi nyingine aina hiyo inauzwa bei kubwa kutokana na namna ambavyo material ambayo yametumika kuiunda, japo sio factor ya muhimu sana. Sasa lenzi ambazo nitazirecommend kwako ina depend sasa na level yako. Lenzi kwanza ambayo ina aperture kubwa. Yaani sifa ya lenzi ambayo inaweza ikawa general purpose, yani ukawa nayo hiyo hiyo moja ikakava matumizi yako mengi, kwanza iwe na aperture. Kwa hiyo sifa ya hiyo lenzi itakuwa na nini? Itakuwa na aperture kubwa. Sifa ya pili ya hiyo lenzi itakuwa na focal length. Maana factor ya pili ambayo nilizungumza katika video ya kwanza ni focal length. Kwa hiyo iwe na focal length ambayo ina range. Yaani sasa maana yake tutazungumzia nini? Ni standard lens, kwamba ni lens ambayo inaweza ikakava focal length tofauti. Kwa mfano, hii ni 24-105, hii lenzi. Hii lenzi ni 24-105. Kwa sababu ni 24-105, kwa maana yake naweza nikakava focal length ya 24, naweza nikakava focal length ya 35, naweza nikakava focal length ya 50, naweza nikakava focal length ya 60, ya 85, 100, 100 mpaka 125. Kwa maana yake naweza nikapiga wide shot, naweza nikapiga close up shot, naweza nikapiga zile tight shot nikiwa nimezoom. Kwa maana yake hata nikiingia nayo sehemu kupiga picha naweza ikanipatia picha, japo haitafanya kama ambavyo ingefanya labda telephoto ya 150 600, lakini itakuwa imekava asilimia nyingi ya matumizi yangu. Kwa sasa ndio kitu ambacho najaribu kukizungumza hapa. Kwa lenzi hiyo ambayo nitaenda kuzirecommend ni lenzi ambazo ina aperture kubwa, lakini pia ina cover variety of focal length. Umeona? Sasa hizo ndo sifa, lakini kitu kingine stabilization pamoja na nini, na autofocus. Sasa lenzi nyingi ambazo zinakuwa hivyo zinakuwa tayari na hivi feature wanaziwekea stabilization pamoja na nini, na autofocus. Kwanza kabisa kwa lenzi, kama wewe ni advanced videographer, au yani mtu unafanya video ni advanced, lenzi ambayo inakufaa sana ambayo inaweza ikakava matumizi yako mengi ni lenzi ambayo at least na f2.8 na nyingi zinakuwa hapo na focal length ya 24 to 70 au 28 to 70. Kwa Sony, nitaanzia kwa Sony. Kwa Sony kuna lenzi G Master lens, kuna G Master lens, kuna Sigma lens, kuna Tamron, zimetofautiana. Sasa kuna lenzi ambayo kuna Tamron 28-70 f2.8 inafaa kwa sababu unapata wide katika 28 ni wide ya kutosha kabisa kwa matumizi mengi. Kwa maana yake hiyo inafaa. Lakini pia ukitaka kupata close up una zoom kwenye 50 unapata image kali katika aperture ya 2.8 inakuwa na blur kali, lakini pia unakuwa na uwezo wa kufanyaje, wa kubadilisha hiyo nini focal length. Haya, kuna ukizoom mpaka kwenye 70 pale utapata close up zaidi. Sasa kwa Sony ni hizo lenzi. Kwa Sony hakikisha kama unataka upate lenzi ambayo itakava matumizi yako mengi, nunua 28-70. Sasa 28-70 kuna ile ya kit lens ya kamera nyingi za Sony ambazo ni full frame ambayo ni 28-70 f3.5 mpaka 5.6. Hiyo ni maximum aperture yake. Kwa maana ukizoom itafika 5.6, ikiwa ukizoom out itafika 3.5. Sasa hiyo inapatikana cheap, inapatikana kwa mpya 900,000 mpaka 950,000, lakini used 650,000, 700,000, 750,000 hapo. Kwa unaweza ukaipata. Hiyo ni kwa Sony. Lakini kwa Sony hivyo hivyo kuna lenzi nyingine inaitwa G Master Lens. G Master Lens 24-70. Hii lenzi ni expensive kidogo kwa Tanzania, naona wanauza around milioni 3.5. Hiyo lenzi inachezea hapo. Kwa hiyo ina depend, unakuta kuna muda dola zikipanda vitu huwa vinapanda, au kuna muda unaweza kukuta imeshuka kidogo, lakini ina range hapo milioni 3.5. 24-70, 24-70. Kwa hiyo pia f2.8. Kwa hiyo pia ni lenzi ambayo inaweza ikakava matumizi yako mengi. Haya, kuna lenzi nyingine ya Sony, hao ni Tamron. Tamron 28 pia 70, hiyo inakuwa ni 28-70. Hiyo pia ni lenzi ambayo ni nini? Ni nzuri kwa sababu 28 pale inakusaidia kupata wide shot, lakini pia 70 pale unaweza ukazoom ukapata close up ambazo hazina distortion. Sio, tumeelewana? Kwa wale ambao wana shoot, ukishoot ujaribu kushoot close up kwa 24 mm utakuta tu unapata image ambayo ni distorted. Kama ni mtu sura inakuwa na, yani ni kama unavyojirekodi na simu unakuta mashavu yamekuwa makubwa. Tuachane nayo, lakini kwa mtu ambaye anafanya hivi vitu atakuwa anaelewa. Kwa sasa hizo lenzi nimezirecommend kwako. Kwa kama wewe unataka tu lenzi moja ambayo itakava matumizi yako mengi, kama wewe ni videographer chukua hiyo, hata kama wewe ni photographer pia, sababu photographer tunategemea tu kwamba kitu cha muhimu pia wewe unatakiwa uwe na aperture. Kitu cha pili ni focal length. Kwa sasa utaweza kucapture wide shot, utaweza kucapture close up shot katika aperture nzuri. Kwa hiyo ni lenzi ambazo zinafaa sana. Lakini kuna lenzi pia 24-105 kwa Sony pia ipo. Hii ni 24-105 ya Canon ya DSLR EF lens. Kwa sababu kuna, yani sio RF. RF ni zile mirrorless za Canon, lakini hii ni kwa ajili ya DSLR. Japo unaweza ukaiadapt ukatumia adapter ukaifunga kwenye nini, kwenye mirrorless za kamera hizi R series, R5, R6 na kadhalika. Hii lenzi pia ina fixed aperture. Hizi lenzi nyingi za kuzoom zinakuwa na, yani hizi cheap lenzi nyingi cheap za kuzoom zinakuwaga na maximum aperture katika range. Kwa hiyo utakuta labda ni f3.5 mpaka 5.6 kama nilivyokuambia kwa hiyo lenzi ya Sony ambayo ni kit lens. Kit lens maana lenzi ambayo ukinunua kamera mara nyingi kama kamera inatoka kiwandani na kuja nayo, kwa hiyo ukiamua ku upgrade lens ni wewe sasa, ila inakuwaga ni cheap kidogo. Kwa sasa cheap lens nyingi zinakuwa na fixed nini, zinakuwa na fixed zinakuwa na kit lens nyingi zinakuwaga na aperture ambayo ina range. Okay, hazina fixed aperture. Lakini hii ina fixed aperture. Na ujue lens ina fixed aperture utakuta wameandika tu namba moja, labda f4, f2.8. Kwa hiyo jua hiyo lenzi manake aperture yake hata kama ukizoom lens aperture inakuwa haibadiliki. Kwa ukikuta aperture ina range labda f3.5 to swing ngapi, sio f6, f4 to f6, manake kuna muda utakapokuwa na zoom aperture itakuwa inabadilika kutokana na namna ambavyo wameseti hizo glasses humo, hizo lens humo ndani. Kwa hiyo hicho ndo kitu cha kuzingatia hapo. Kwa hiyo sasa hii lenzi ni 24-105 f4. Kwa hiyo inakuwa inaweza kumaintain aperture ya f4 hata kama una zoom. Na advantage ya lenzi ambazo una zoom aperture haibadiliki ni kwamba haikusumbui hata ukizoom, maana yake hautaijiki tena kuanza kufanya adjustment ya lighting setting hizo, labda ISO, shutter speed, hauhitaji kubadilisha hivyo vitu kwa sababu kamera tayari inakuwa imefanyaje, yani lens inakuwa ime maintain ile aperture, kwa maana yake kiasi cha mwanga kinabaki kile kile hata kama ukifanyaje, hata kama ukizoom. Kwa kuna hii 24-105 f4 ni lens pia ni nzuri sana, lakini kiasi fulani ni expensive, lakini sio expensive sana. Hiyo wanauza milioni 1,300,000 hapo na kuendelea mpaka milioni 1,500,000 na 600,000. Kuna hii ni version ya kwanza kwa Canon, kuna version nyingine, najaribu kuzungumzia brand zote kubwa. Kwa kuna version nyingine ya pili ambayo wanaiuza milioni 1,600,000 na 700,000 hapo, lakini hii version ya kwanza wanaiuza kwa milioni 1,300,000 na 200,000, na depend na season kama ambavyo nimesema kwamba kunakuwa na mabadiliko ya nyakati na nyakati. Lakini hii inaweza kukusaidia kucapture wide, lakini pia inaweza kukusaidia kucapture close up, au tuseme inaweza ikakusaidia kuzoom ukapata image kutokea mbali. Kwa Hii ni lenzi nyingine ambayo pia na recommend. Lakini pia kwa Sony hii lenzi ipo, kuna 24-105, yani ni ya Canon, ya Sony pia naiona, na bei zake nahisi kama sijakosea mara mwisho nimeona kwa wauzaji ilikuwa around milioni 3 hapo nayo na kuendelea mpaka milioni 2 na huwa naiona hivyo. Kwa hiyo kuna muda unauza milioni 2 na unauza kwa milioni 3, imekaa hapo katikati japo nisikumbuki vizuri, lakini pia ina f4. Sasa f4 kuna f2.8. Kwa sasa hii advantage yake ni kwamba yenyewe ina zoom mbali kidogo. Yaani maana unaweza kupata image kutokea mbali kidogo tofauti na zile za 24-70. Kwa Canon pia kuna 28-70 zipo. Kwa sasa ni wewe kuangalia. Kwa sasa ndio maana nimesema kwamba najaribu kutumia features zote za muhimu, ni kulikomendie kamera ambayo inaweza ikakava matumizi yako mengi. Sasa naenda kuzungumzia kundi la pili. Sasa kwa kamera zingine si Panasonic, Fuji vile vile, angalia focal length, angalia aperture, afu ndo utaishi nayo hiyo lens. Kama wewe bado ni beginner, unaweza kununua kit lens. Kit lens ya Sony f3.5 to 5.6 ni nzuri, kwa unaweza kwa shughuli nyingi mwanzoni unaweza ukaitumia ukapapatua ukapata hela ukanunua lenzi nyingine. Hiyo ya Tamron kwa Sony na bei ndogo zaidi ukilinganisha na Sigma pamoja na nini? Pamoja na ile G Master lens. Lakini pia kuna hizi kama wewe yani huna nini? Yani wewe ndo unaanza, haujaweza kupata hela nyingi kwa ajili ya lensi hizi, na kushauri nenda hapa hizi prime lens, kwa sababu mfano 50 mm ndo lens ambayo ni kali sana, lakini inaongoza kuwa na bei ndogo. Kwa hizi za Canon utaikuta wanauza 250,000, wanauza used hizo, unaweza kupata kwa 300,000, 350,000 unapata hata mpya kabisa, brand new kwa f2 f1.8 sana. Kuna 50 mm zingine za f1.4, kuna zingine za f1.2. Kwa sasa nakushauri kama wewe huna au unaweza kununua haya ya kuzoom, anza na hii. Ina depend na shughuli yako, lakini hii inaweza ikakusaidia ukakava matumizi mengi sana, kwa sababu ni professional lens. Yaani unaweza ukaitumia kwa matumizi ambayo ni professional. Unaweza ukawa na kamera mbovu, ili unaweza ukawa na lenzi hii kali ikakusaidia kupata image kali ambazo watu tu watakuwa na kuona, utapata madili mengi ambayo watakusaidia upate hela ununue lenzi zingine ambazo unazitaka wewe. Kwa sababu mwanzo tunakuwa tunataka tupate kitu ambacho kitakusaidia tu wewe kufanyia, kikusogeze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa sasa nunua sana sana 50 mm katika prime zote, 50 mm ndo inakuaga cheap sana kwa kamera zote. Kwa Sony 50 mm yake ndo cheap kuliko 35 mm, kuliko 85 mm na hizo zingine. Lakini pia kwa Canon 50 mm ndo cheap kuliko zingine, sana sana hii 50 mm f1.8. Kwa hiyo ni lens ambayo na recommend kwa kila mtu. Nadhani nimeshazungumza. Sasa kwa brandi zingine Fuji, Panasonic na Fuji, Panasonic, sijui kuna Leica, sijui kama kuna watu wanatumia na zingine, na Nikon pia. Kwa mfumo ni ule ule. Angalia focal length ya f2.8, maana hizo lens wanakuwa wanazitengeneza sana. Kwa hiyo kuna hizo third party lens, kwa unaweza kukuta ni ile third party lens ni lens ambazo zinatengenezwa na kampuni lingine kwa ajili ya mfano lens ya Sigma wanatengeneza Sigma lens kwa ajili ya kamera ya Canon. Sigma hao wanatengeneza lens kwa ajili ya Sony. Kwa maana yake ni wewe sasa kufanyaje kuchagua, lakini huo ndo mwongozo ambao unaweza kukusaidia kupata lenzi ambayo ina cover matumizi yako mengi. Kama wewe ni beginner, nunua prime sana sana 50. Utapata kwa hela ndogo, lakini itakupatia vitu ambavyo vitakusaidia kupata madili ambayo yatakusogeza kupata lenzi nyingine. Asante sana, karibu katika video nyingine.